Mheshimiwa Spika, wizara yetu ina migogoro jumla karibu migogoro 836. Na kama Mheshimiwa Spika uliusikiliza maoni mengi ya waheshimiwa wabunge wawakilishi wa wananchi, wengi wamekuwa na imani nami. Mheshimiwa Spika, mimi ni mtu wa field. Naomba niwathibitishie katika kipimo ambacho nitaomba wabunge wanipime ni kwenda kumaliza migogoro hii 836. Pamoja na ndugu yangu Ole Sendeka alikwenda nje kidogo ya hoja kuzungumza kule jimboni kwake, lakini nimpe taarifa kwamba nitafika huko jimboni kwako. Na Mheshimiwa Spika, mara nyingi huwa sipendi kuletewa taarifa mezani. Ninapenda nifike kule field nijionee mimi mwenyewe, ili pale tunapopeleka maoni au ushauri kwa Mheshimiwa Rais, uwe ni ushauri ambao unakwenda kulinda maslahi ya wananchi, hasa wanyonge kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, pamoja na migogoro hii 836, lakini tumeongezewa mgogoro mwingine, jumla migogoro 837 wa kule Iringa. Kwa sababu ya simba ambao wameingia kwenye maeneo yetu, tayari tumekwisha peleka helikopta, tumepeleka askari wetu zaidi ya 21, wapo kule wanaendelea kuwasaka wale simba. Lakini migogoro hii mengine, Mheshimiwa Spika, ninaomba niwathibitishie waheshimiwa wabunge, nitafika kila kona kuhakikisha kwamba tumetatua migogoro hii. Mheshimiwa Spika, tulipopewa nafasi hizi tuliaminiwa na Mheshimiwa Rais. Lakini ukweli ni kwamba wapo Watanzania wana uwezo mkubwa huko nje, pengine wangepewa nafasi hizi wangefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba tunalinda na kutetea maslahi ya wananchi. Na hapa ndipo Mheshimiwa Spika tunakiri kabisa kwamba kazi aliyofanya rais wetu kurejesha maeneo haya kwa wananchi, ni lazima tumpongeze na tumshukuru sana rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, walijaribu wengi, lakini Rais Dr. Samia ameweza kurejesha maeneo haya kwa wananchi. Tulisimama hapa katika nyakati za hotuba ya bajeti yetu, Mheshimiwa Spika, tukaeleza Mheshimiwa Rais aliendeleza yale ambayo yalianzishwa na rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli ya kwenda kufanya mapitio kwenye maeneo ya migogoro. Na wakati nahitimisha hotuba yangu ya bajeti tulisema kufikia tarehe 28 mwezi wa 6 wale waliokasimiwa mamlaka ya kuhakikisha kwamba wanatatua migogoro kwenye maeneo yao wafanye hivyo. Lakini pamoja na hilo tunatambua yako maeneo mengine bado kuna vuguvugu la migogoro. Nitafika huko ili nitakapokuja kwa wenzangu tutawashauri namna bora ya kwenda kumaliza migogoro tulionayo kwenye maeneo yetu. Mheshimiwa Spika, sisi ni wawakilishi wa wananchi. Lakini pia kilichofanyika pamoja na jitihada kubwa na kazi nzuri ambayo imefanywa na waheshimiwa mawaziri 8 waliozunguka kuhakikisha kwamba wameyaangalia maeneo yale ambayo hayana hadhi wakapendekeza yaondolewe, ni lazima tuwapongeze kwa kazi kubwa na kazi nzuri sana ambayo wameifanya. Wakatoa takriban hekta 74,000 kwa wananchi kule Mbarali, Ruaha, eneo la Ruaha. Mheshimiwa Spika, lakini baada ya kwenda kujionea eneo lile, mimi nilishawishika pia, na niliporejea nikawaambia wenzangu, hapa ni lazima tufanye jambo ili kulinda maslahi ya wananchi, kwa sababu hiki ndicho ambacho wananchi wametuweka hapa kwa sababu ya kulinda maslahi yao. Na kama ambavyo nimesema, Mheshimiwa Spika, dhamira yetu sisi serikali ni kulinda na kuendeleza ustawi wa wananchi wetu. Kwa hiyo isingelikuwa na maana yoyote ya safari yetu kule Mbarali kama tusingeliweza kuliona hili na tukaona kwamba hii ni changamoto. Mheshimiwa Spika, tuliporejea tulifanya kikao na nimshukuru mwenyekiti wetu, naye aliridhia kwa sababu mchakato huu unapita taratibu za kisheria, taratibu za kitathmini. Sisi kama serikali baada ya kuwa tumefanya mapitio kwa viongozi wetu tukaona kwamba ipo haja ya kuwafikiria wananchi katika eneo lile. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa michakato hii ni michakato ya kisheria, kwa kuwa michakato hii ina taratibu zake za kufanya tathmini ili tuweze kujiridhisha ni eneo gani ambalo wananchi wataweza kulitumia, kwa sababu kama mwekezaji amebakizwa kwenye eneo hilo hilo ambalo tunasema ni ardhi oevu wananchi walipoondolewa, basi ili kutenda haki mwekezaji naye alipaswa kuondoka kwa eneo lile.
Lakini kama serikali tumeridhia, tunasema kwamba mwekezaji ana miundombinu ya maji kwenye eneo hili. Sisi kama serikali ni lazima tujitathmini kwamba hapa kama tumemwacha mwekezaji, ni muhimu tukalinda maslahi ya wananchi pia katika eneo lile. Mheshimiwa Spika, hili tuliliangalia na tukasema kwamba ipo haja ya kulifanyia tathmini hili, na tunafanya commitment mbele ya bunge lako tukufu, kwa sababu kamati imetuagiza, na inapoagiza kamati maana yake imeagiza bunge kwa misingi ya kanuni. Sisi tunaliomba bunge lako liridhie kupitisha azimio hili, lakini tunaomba tuliahidi bunge kwamba tutarejea hapa mwezi Septemba ili kufanya marekebisho, tuwaangalie wananchi wa eneo lile la Mbarali ambao wameondolewa katika maono ambayo mimi nimejiridhisha kabisa kwamba kulikuwepo na haja ya kufanya tathmini ya kina ni kwa nini wananchi wameondolewa kwenye eneo lile. Kwa hiyo tunaomba tuliahidi bunge lako tukufu kwamba tutarejea mwezi Septemba, na kwa kuwa mheshimiwa tumekwisha mpa taarifa Mheshimiwa Waziri Mkuu haja ya kufanya tathmini kuwaangalia wananchi katika eneo lile ambalo tutaleta mapendekezo. Iwapo bunge litaridhia, basi eneo lile hatutalirejesha kwa wananchi, kwa sababu tunajua tukilirejesha kwa wananchi watu wachache watanufaika na eneo hili. Kwa hiyo tutalirejesha kwa serikali, pengine kupitia mkoa au kupitia TAMISEMI au kupitia Wizara ya Kilimo, ili liweke utaratibu wa kuandaa miundombinu ya maji na wananchi waweze kunufaika katika eneo lile.